Tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, sisi wana wako tusiostahili twaja machoni pako kwa kuwa umetuneemesha hata Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Mimi ninayenena na wana wako ndimi mtenda dhambi mkubwa, kwa hakika sistahili. Kazi na jukumu ambalo umenipa ni gumu sana na kubwa sana kwangu, lakini kwa udhaifu wangu Bwana, naomba ukapate kujidhihirisha na wewe ukaweze kuonekana. Mimi nikashuke, mawazo na mafikra yangu yaweke kando Bwana. Wacha neno lolote nitakalozungumza liwe ni neno lako ambalo wewe umelisema, umeliamuru na unataka wana wako wasikie. Nitumie kama mfereji kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na nikupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Niko na dakika takriban 40. Na kwa hizi dakika naelewa maybe jambo ambalo tutazungumzia ni jambo ambalo huwa linaleta huenda maswali ibuka, na nataka kabisa tujihisi huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika 20 nitafunza kitu, kwa dakika 20 za kujadiliana. Bwana Yesu asifiwe. Will I be fair? I hope I shall be fair. Kwa sababu Mungu anasema palipo upendo pana uhuru. Amina. Kwa hivyo nitawasilisha ambacho Mungu ameniwezesha kuwa nacho kwa sasa. Kisha dakika 20 mtaniruhusu nichukue dakika kama 5 zenu kujibu maswali ambayo nimekumbana nao, wengine wenu wameniuliza. Mtu ananitext inbox na hivi ulisema, nilisikia na hivi nje, na hivi je, na hivi, jinsi ambavyo Mungu atatuwezesha. Amina. Na pia mengine tumepatana nayo, nimepatana na maswali kadhaa wa kadhaa, kwa hivyo utaniruhusu kisha dakika 15 ni maswali mapya. Amina. Tunaanza. Somo la leo ni tabia ya Mungu ikidhihirika kwa Kristo. Tabia ya Mungu ikidhihirika kwa Kristo. Wacha niweze kueleza. Kuna hoja fulani nilisema kwamba kuna mambo mbalimbali nimesema, kwa mfano, na sio kusema tu, bali tukitafiti kwa Biblia tutapata ni ukweli. Kwanza, Mungu ako juu ya sheria zake. Mungu hawezi akaua, na shukuru Mungu, Mungu anaendelea kutuelekeza. Hawezi akaua mtu yeyote kwa sababu Mungu sio muuaji wala hataua mtu yeyote. Kuna mambo mengine kama kwa mfano hiyo ya kifo nitazungumzia leo kwa neema ya Mungu, tuone basi mtu hufa vipi. Lakini kabla nianzie hapo, nataka nilete wazo na dhana fulani. Kwa mfano, katika kitabu cha Yohana 16:12 na kitabu cha Marko 4:33. Msomaji wangu, na pia nikipata wasomaji wawili kwa sababu nitataka tuende kwa haraka. Pia niombe msomaji pia aende kitabu cha Ministry of Healing ama MH 422 paragraph ya pili. Sijui nani ataenda kwa kipi. Pia nitaomba mtu aende katika kitabu cha Evangelism 190 paragraph 1. Marko ni 4 mstari wa 33, lakini tuanzie na Yohana 16:12. Sikiza Yesu anavyosema.
Biblia inasema,
Biblia inasema nini?
ninayo bado mengi ya kuwaambieni,
Yesu akinena anasema ninayo bado mengi ya kuambieni, lakini
ila kwa sasa hamwezi kuyastahimili.
ila kwa sasa hamwezi kuyastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naenda katika Marko. Kwa hivyo Yesu kuna mambo mengi huwa anakuwa nayo ya kutuambia hata siku ya leo. In fact, alizungumza maneno haya kabla hajaomba ombi la verse 17 awaombee na aombee pia ambao watajiunga na imani na baadaye aje asulubiwe. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Kristo hakuweza kuyasema kwa sababu ya hali ya wanafunzi. Ndio maana Marko 4:33 inasema nini? Na kwa mifano aliweza kuzungumza nao kwa kadri walivyoweza kusikia.
Marko 4
Soma
inasema hivi 33
4:33 kitabu cha Marko inasema
inasema hivi, samahani, inasema hivi, Yesu aliwahubiri ujumbe wake kwa mifano mingi, mingine mingi
Yesu aliwahubiri ujumbe wake kwa mifano mingi ya namna hiyo, kwa
ya namna hiyo. Aliongea nao, okay, alihubiri kwa mifano mingine mingi ya namna hiyo.
ndio
Aliongea nao kadri walivyoweza kusikia.
aliongea nao kadri waliweza kusikia. Ushaiambia mtu hata unamuelezea kama calculus, unamwambia AX DX sijui, unaona huyu mtu hata ako na usingizi asikii, unamwambia kuja kesho. Yaani unaangalia situation. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata tunafunza ujumbe wa afya, kwa sababu kuna vile unakula ukienda darasani kabisa uwezi ukashika, na sio kupenda kwako.
Okay, nitaeleza baadaye. Lakini nasema tuko na mwalimu wa afya Bwana Moriasi Chris na wengine Mungu. Nasema kuna vile unakula ukienda darasani huwezi ukaelewa kitu. No, ni kweli. Okay, kwa hivyo Yesu alikuwa anaweza kuzungumza nao kwa kadri walivyoweza kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Si nikupee mfano. Tabia ya Mungu inavyodhihirika katika Kristo. Mbona nimetumia Kristo? Na Kristo ndiye atakuwa basics ya yote tutakayosoma. Kwa sababu katika kitabu cha Yohana 1:17 inasema sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, kweli na neema zilikuja kupitia Kristo. Soma msomaji.
Yohana 1:17
Na pia narudia hivyo hivyo katika kitabu cha hiyo Yohana 1:14 inasema, naye neno alifanyika kuwa mwili akaishi pamoja nasi, nasi tukauona utukufu wa Baba kama ulivyodhihirika katika mwana aliyekuja akiwa amejawa na neema na ukweli. Sasa soma fungu la 17 inasema nini?
inasema, maana Mungu alitoa sheria kwa njia ya Musa,
17, Mwana Mungu alitoa sheria kwa njia ya Musa, nayo neema na kweli vimetujia kwa njia ya Yesu Kristo.
nayo neema na kweli vimetujia kwa njia ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapo mbeleni ulikuwa unaambiwa adui yako akikuja kupiga jicho la kulia, wewe unaenda umpige hilo hilo. Mtu akivunja sabato, chukueni mawe mpigeni. Mtu akipatikana kizini, mpelekeni mahali ambapo kuna makongamano ya njia, mpigeni. Hiyo ni Musa. Hiyo reference unaweza ukasoma John chapter 8 verses 3, unaweza ukasoma kitabu kama Matthew chapter 9 19 verses 4. Inaeleza watu wanapeleka, wanamwambia bibi akikukosea tunaweza tukamfukuza. Tumeambiwa na Musa tumwandikie barua. Yesu anawaambia hapo zamani hapakuwa hivyo. Kwa hivyo from the beginning vile Mungu alidesign it was not like so. Wanamletea John chapter 8 verses 3, wanamwambia huyu mwanamke tumempata akizini. Musa alituamuru katika amri zake ama katika sheria yake, mwanamke kama huyu tunapompata katika hilo tenda tunampiga kwa mawe. Wewe wasemaje? Wakasema hivi ili kumjaribu. Yesu anawaambia aliye asiye na dhambi awe wa kwanza. Yesu anaandika. Kwa hivyo Yesu hapo anadhihirisha neema. Ndio maana katika Zaburi 85 verses 10, fungu ambalo nalipenda sana, inasema aje?
Zaburi
Chris, inasema nini?
kwa Kiswahili hapa Kizungu.
Kwa Kiingereza nadhani hii itakuwa rahisi. 85 soma. Mercy and truth are met together. Righteousness and peace have kissed each other.
Peace.
Hii kitu ilipata tu kuthibitishwa kwa Yesu Kristo pekee. Najua Musa alikuwa anaweka sheria za kuzuia sheria za Mungu kuvunjwa. Asante. Tukiwa tushasema hivyo, nataka Ministry of Healing 422 paragraph 2 inasema hivi.
It says,
Only Christ, narudia, Yesu pekee ndiye aliweza kudhihirisha tabia ya Mungu duniani. Ndio maana nikizungumza na marafiki zangu nikawaambia kuna mambo mengi yamefanywa na manabii lakini siwezi nikatenda na siwezi nikasupport. Kuna mambo mengi yamefanywa na manabii na mitume lakini sio ya haki. Na kama kuna kitu ambacho kilifanywa na Yesu, kiwe kigumu, kiwe kikubwa, kiwe kizito, kiwe cha aina gani, mimi naweza nikafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano nitakuonyesha Elijah aliua watu. Bwana Yesu asifiwe. Elijah aliangamiza watu na sio Mungu hata aliwaangamiza. Elijah aliitisha moto, hiyo niliguzia, lakini leo nitaonyesha kidogo, si ndio? Elijah anaitisha moto kutoka mbinguni, lakini huo moto huko kwa Mungu na ukaangamiza watu. Sisemei contest at Mount Carmel, nazungumzia kisa kingine. Nitakuonyesha pia mambo ambayo manabii wamefanya mengi tu. Elisha naye anaenda anasema watoto 40 wanamuona wanamchekelea kwa sababu ya kipara. Anasema simba na atoke na wale na anawakula, lakini huyo simba tukichunguza maandiko si eti Mungu alituma huyo simba. Kuna mambo mengi tu, lakini wacha tuweze kuendelea. Ministry of Healing 422 paragraph 2. Soma msomaji.
It says, taking humanity upon him,
Taking humanity upon him,
Christ came to be one with humanity.
Christ came to be one with humanity. Ama Kristo akichukua ubinadamu ndani yake, yeye alikuja awe mmoja kama binadamu.
At the same time to reveal our Heavenly Father
Na wakati huo huo aweze kudhihirisha Baba yetu aliye mbinguni
to sinful human beings.
kwa sisi binadamu ambao ni watenda dhambi. Tuendelee.
It continues,
Sikiza sasa, Christ alone.
he who had been in the presence of the Father from the beginning,
Yeye ambaye amekuwepo katika ama uwepo wa Mungu kutoka mwanzo was alone
he who was the express image of the invisible God, was alone able to reveal the character of the deity to mankind.
image. Asante, Mungu akubariki.
Katika Biblia yote hakuna mtu ambaye ashaidhihirisha vile Mungu wako isipokuwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inaeleweka? Kama nabii alitusi na akakemea, hiyo sio sababu wewe utukemee. Lakini kama Yesu alitusi, tusi, umeruhusiwa. Hata mbingu inakubali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika kitabu cha 1 Peter chapter 2 verses 21 hiyo tusomi, anasema na kwa maana hii ndiyo mlioitiwa, kwa sababu Kristo naye aliteswa akakufa, kusudi atuachie footsteps kwa Kiingereza, atuachie njia ama alama tuweze kuzifuata. Yohana wa kwanza 2, waraka wa kwanza wa Yohana 2:6 inasema, yeye asemaye kwamba yu ndani yake yampasa enende kama yeye Kristo alivyo enenda. Katika Philippians 2 verses 5, let this mind be also as it was in kila mahali.
Christ Jesus.
Na Mungu chenye anapenda ni sisi tuwe kama Kristo, kwa sababu Kristo ndiye binadamu pekee ambaye ashaikuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali kabla tuende kwamba Mungu anavyoangamiza, swali ni je, Kristo aim yake ama kazi yake ilikuwa gani? Na kama ilikuwa aliitimiza? Alafu sasa nikuonyeshe vile Yesu alikufa na vile kuna mwanafunzi alikuwa anaambia Yesu tuitishe moto kutoka mbinguni, na vile Yesu alijibu, na huo moto alikuwa akirifaa wapi? Msomaji wangu, nenda katika sasa kitabu cha Marko, cha Yohana 4:34 inasema hivi, nayo chakula changu ndicho hiki, ni atende mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Hata 9 verses 4 John inasema, I must work the works of him that sent me while it is day, for the night coming. Lakini sasa soma Yohana 4 mstari wa 34.
4:34 Biblia inasema, Yesu akawaambia, chakula changu ni kufanya anachotaka yule aliyenituma kuitimiza kazi yake.
Ndio msomaji, Biblia inasema nini? Yesu akawaambia chakula. Kwa hivyo chakula cha Yesu ama kazi ya Yesu ilikuwa ni kutenda kile ambacho aliyemtuma akifanya. Soma sasa 17:22. Anasema hivi, anawaombea Yesu akiwaombea.
17:22 nasema hivi, mimi nimewapa utukufu ule ule ulionipa mimi, ili wawe kitu kimoja kama nasi tulivyo mmoja.
Aha. Kama nasi tulivyo mmoja.
Mmoja.
Msomaji wangu, enda katika 17, enda 7 10 na enda kwa Yohana 7. Nataka uanzie fungu la staki 17 saizi, anzia fungu la 14. Italeta hoja fulani.
Yohana 7 kuanzia 14, neno la Mungu lasema hivi: sikukuu hiyo ilipofika katikati, Yesu naye alikwenda hekaluni
Ndio. Linasema aje? Ndio. Yesu naye alikwenda hekaluni.
akaanza kufundisha. Basi Wayahudi wakashangaa na kusema,
Basi Wayahudi wakashangaa na kusema,
mtu huyu amepataje elimu nayo hakusoma shuleni?
mtu huyu amepataje elimu naye hakusoma shuleni?
Hapo Yesu akawaambia, mafundisho ninayofundisha si yangu,
Hapo Yesu akawaambia, mafundisho ninayofundisha si yangu,
bali ni yake yeye aliyenituma.
bali ni yake yeye aliyenituma. Unaona tena Kristo anarudia tu katika fundisho lake lote, alikuwa anafanya chenye alifunzwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuchape hizi mbili alafu tuingie hapo. 5:19 Yohana, alafu 15:24 Yohana bado.
Yohana 5:19 inasema hivi, Yesu akawaambia,
Yohana. Ndio. Yesu akawaambia mwana afanye nini?
kweli nawaambieni, mwana hawezi kufanya kitu peke yake,
Kweli nawaambieni, mwana hawezi kufanya kitu peke yake isipokuwa nini?
anaweza tu kufanya kile
Baba.
anachomuona Baba akikifanya.
Kwa hivyo Yesu anadhihirisha tena kwamba kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, chenye anafanya ni chenye anaona Baba akifanya. 15 verses 24 tena.
15
Verses 24.
verses 24, Biblia inasema
Ndio. Nataka kudhibitisha kwa nini tunatumia Yesu pekee kama msingi imara na mtu pekee ambaye tunaweza tukasoma huu mfano kwamba Yesu ndiye alidhihirisha tabia ya Mungu kikamilifu. Soma.
inasema hivi, kama nisingalifanya kwao mambo ambayo hakuna mtu mwingine amekwisha yafanya,
Aha. Kwa hivyo point number 1, Yesu anasema kama nisingalifanya kwao mambo ambayo kuna mtu mwingine ambaye ashawahi. Kwa hivyo Yesu anamaanisha hivi kwamba kwa watu wote ambao wameishi, Yesu pekee ndiye amefanya mambo ambayo kuna mtu mwingine aliweza kufanya. Nitakuonyesha mojawapo.
wasingalikuwa na hatia.
Wasinga alikuwa na hatia lakini
Lakini sasa wameona niliyoyafanya, wakachukia mimi, wakamchukia Na Baba yangu pia.
Kumchukia Yesu ni kumchukia Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema tena katika Yohana 14. Napenda kitabu cha Yohana sana, kwa hivyo mtaniruhusu kwa sababu ya sababu fulani kueleza. He is very straight to the point, na ukitaka kuelewa Biblia labda jinsi ambavyo taratibu za Biblia zinafuatana, nenda kwa kitabu ambacho kimeandikwa na daktari. Anaeleza step by step and very keen observation. Ukitaka kuenda kwa kitabu ambacho kinaweka mambo waziwazi bila pa kuficha, Yesu akizungumza maneno yake kwa wingi, nenda kwa kitabu cha Yohana. Ukitaka kujua kitabu chenye upendo mwingi sana, nenda sasa katika barua za Yohana. Yohana kwa sababu alikaa na Yesu kwa karibu sana, alielewa Yesu ni upendo. Na ndio maana vitabu zake zote, Behold God Man of Love 3:1, ukienda kwa 4 verses 8, God is love, anasemea tu upendo, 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 upendo. Kwa sababu alikaa zaidi karibu na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata anatumia kitabu cha Yohana, lakini mnaona tunaguza Biblia ni yote. Amen.
Amen.
Sasa wacha nikuonyeshe Yesu Mungu haangamizi, na nikuonyeshe mtenda dhambi ama dhambi itaadhibiwaye. Msomaji, Yohana wakafanya makosa mawili. Kwanza anaenda yeye, hiyo ni enda katika kitabu cha Yohana, cha Luke. Nimewambia ukitaka kupata mambo vile anafuatana vizuri, enda katika Luka 9 mstari wa 49. Makosa ya kwanza ambayo Yohana alifanya ni kwamba Yohana, na hii dhana ndio ambayo tuko nayo. Shika hii pointi tafadhali. Tuko na dhana fulani sisi kama Wakristo. Kwa mfano kama huko nyumbani, nimepata kuna mabishano nyumbani, sijui kuna NCC na CKC. Si hao mambo tumeyasikia. Najua mara nyingine ni vizuri kuongea kweli. Mmeyasikia? Mpaka hata nasikia watu wengine wale walipotea, sisi ndio tuko hapa, wale, na kuna mabishano mengi mengi ambayo huenda yakatokea kanisani. Lakini hayo yalikuwa makosa ya Yohana na Mungu alimcorrect kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu makosa ya pili wanafanya Yohana na Yakobo. Unajua Yohana na Yakobo walikuwa nani? Walikuwa mandugu. Ndio maana mama anasema mtoto mmoja kwa upande wa kulia, mwingine wa kushoto. Lakini Yesu akamwambia hayo ni ya baba yangu kuamua. Kwa hivyo shika sasa makosa ya kwanza, makosa ya pili, na kisha tuone Yesu alivyo waadibisha. Soma
9 Yohana Luka 9:49 inasema hivi: Yohana alidakia na kusema,
49. Ndio. Ndio. Yohana, sikiza nani? Yohana. Walienda wakapata mtu anafukuza mapepo. Na huyo mtu sio mmoja wa 12 disciples, wakamkemea. Lakini Yesu, sikiza vile ambavyo anasema, pointi ya uzito. Soma.
Bwana, tumemwona mtu mmoja akitoa pepo kwa kulitumia jina lako,
Akitoa pepo kwa kulitumia jina lako,
lakini sisi tukajaribu kumkataza kwa kuwa yeye si mmoja wetu.
lakini sisi tukajaribu kumkataza kwa kuwa yeye si mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi kama Waadventista wa Sabato, changamoto ambayo tuko nayo, nikienda pale Bomani pate mtu anahubiri Sabato, naanza kuuliza, huyu ni mshiriki wetu? Yule mtu aniaje anahubiri Sabato na hatujui? Bwana Yesu asifiwe. That is the zealousy ambayo Yohana alikuwa, haikuwa mbaya, lakini vile yeye alichukua Kristo ni wao pekee. Kristo ni wetu sisi kama wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho ambacho unapata hata mara nyingine kinaleta utangamano, lakini sikiza Yesu alivyojibu. Unajua Yesu anasema, by the way, unaona hapa vile tuko, kuna watu ambao labda hata roommate wako sio msabato na utampata mbinguni utashtuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kanisa la Mungu ni zaidi ya vile ambavyo binadamu wanatazama. Sijui kama hii inaeleweka. Kuna watu wengine labda umekuwa ukimchukia, labda hata amekufanyia ubaya, labda alikuiba, haki nakwambia uende ukampata mbinguni. Mwenye alikuiba, mwenye alikumonolize form 1, mwenye hapa first year alikucheza akakuibia pesa ama utampata, kwa maana Mungu ni wa upendo. Kwa hivyo anataka kuokoa kila mtu, sio wewe pekee. Mbingu sio yetu, sio yangu, ni yetu sisi sote wana wa Mungu. Asante. Sikiza vile Yesu alijibu.
Inasema,
Inasema,
lakini Yesu akamwambia, msimkataze, kwani asiyepingana nanyi
lakini Yesu akamwambia nini? Msimkataze. Kwa nini? Asiyepingana nanyi yuko upande wetu.
yuko upande wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio wakati ambapo ukipata Mkristo wa CU amevalia vizuri, amevalia rinda, amevalia vizuri. Kwa mfano, umepeana mfano na msichana, unamsalimia, you look smart. Si eti kwa sababu yeye sio msabato na amevalia vizuri usimuappreciate. Unakuwa kwa class, unajua Wakatoliki ni watu ambao wanaabudu sanamu. Anasimama siku moja anasema ukweli ni kwamba hiki na hiki ni hivi, na amesema ukweli. Unamwambia my brother, Mungu akubariki, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is the sense ambayo Mungu anataka iwe ndani yetu. Mtu hata kama ni shetani aseme ukweli na ni ukweli, ni ukweli, kwa sababu ukweli ufanye nini? Ubadiliki.
Naeleweka kweli?
Kabisa.
Lakini sisi unajua tuna form basics za kuleta nini ambazo labda hata haziko na Mungu angalie hivyo. Ndio maana nikaona tusome sasa, malizia sasa, sikiza. Sasa hiyo ilikuwa makosa ya nani? Ya Yohana. Sikiza makosa ya Yohana na Yakobo.
Inasema hiyo 50.
Akaondoka ndio ili aende Yerusalemu kupitia Samaria, wakamnyima. Sikiza, anamwambia situitishe moto mbinguni kama vile nabii Elijah alivyofanya. Soma.
51 inasema wakati alipokaribia ambapo Yesu angechukuliwa juu mbinguni, yeye alikata shauri kwenda Yerusalemu.
Ndio. Ndio.
Basi akawatuma wajumbe wamtangulie.
Sawa, tunaenda mpaka 54, kwa hivyo tuende haraka kidogo.
Basi akatuma wajumbe wamtangulie, na wakaenda wakaingia kijiji kimoja cha Wasamaria ili wamtayarishie mahali.
Wasamaria. Ndio.
Lakini wenyeji wa hapo hawakutaka kumpokea kwa sababu
Wenyeji wa hapo hawakutaka kumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukihubiria Muislamu ama uhubirie watu lakini wakatae kusikia huyo Yesu na wakupinge, usimwombee ombi baya. Bwana Yesu asifiwe. Walimkataa, lakini Yesu ni mwema hata kwa wale ambao ni wabaya. Nafurahia kwamba ndugu mmoja akaandika, when God loves your enemy,
You are in trouble.
uko katika shida. And actually we are in trouble because God loves them.
Amen.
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 So it is a time we ask God to give us love for them so that we cannot be in trouble. Amen.
Amen.
Asante, tuendelee.
Basi wanafunzi wake kina Yohana na Yakobo
Ndiye basi wanafunzi wake Yohana na nani wakafanya nini?
walipoona mambo hayo wakasema,
Walipoona mambo hayo wakasema, sikiza, nataka tuanalyze haya maneno vizuri. Wakasema tufanye nini?
Bwana, wataka tuamuru moto ushuke kutoka mbinguni wateketeze?
Turuhusu. Unataka tuamuru. Kwanza shika hii pointi. Mwalimu, mwanafunzi sio zaidi ya mwalimu. Lakini hapa hawaambii Yesu amuru moto, wanamwambia unataka sisi tuamuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada kuna vita mingi tunapigania Mungu na Mungu hata hayuko pamoja na sisi. And I want to say this, kama mimi nitaipigania Mungu vita.
Amen.
Umesikia? Mimi kama nitapigania Mungu vita, kwa mfano nikutukane ama nikupige ili ukubali Yesu. Yesu anakuachia wewe, unakuwa umejipeleka. Na kwa sababu umepigana na alisema auaye kwa upanga atauawa kwa upanga, utapigwa hivyo hivyo ulipiga. Na ulikuwa unapigania Mungu. Lazima tuweke mambo wazi. Sijui kama unanielewa. Kuna watu huwa wanadanganya ili kutetea Mungu. Naambia mzazi nataka kwenda mission na mzazi hata niruhusu. Naambia mzazi hii semester sijui nini na amemdanganya. Na chenye nataka kufanya ni kitu kizuri. Hiyo dhambi itajirundia, utadanganywa na mtoto wako hata akitenda dhambi. Na ulikuwa unatendea Mungu. Okay, hebu kwanza nieleze hivyo twende. Na dakika zimebaki ngapi tafadhali niarifiwe?
Lakini yeye zote ni 18.
Zote. Sawa. Nataka kupeana nafasi ya maswali.
Sasa nimefika 55.
Ndio.
Lakini yeye akageuka na akawakemea,
Lakini yeye akageuka na kuwakemea.
wakatoka wakaenda kijiji kingine.
Wakatoka wakaenda. Unajua hukusoma vizuri.
Oh, nilisoma kama mtu huko
Hukusoma vizuri. Rudia tena. Rudia verses 52. Sikiza mahali yako kusoma vizuri.
54
52.
Penye okay. Basi akawa okay.
52. 952.
9,
Yakobo na nani?
oh, hiyo ndio nasoma 952.
Sawa.
Basi akawatuma wajumbe wamtangulie, nao wakaenda wakaingia kijiji kimoja cha Wasamaria ili wamtayarishie mahali.
Ndio. Ndio.
Lakini wenyeji wa hapo hawakutaka kumpokea kwa sababu alikuwa anaelekea Yerusalemu.
Ndio. Alikuwa anaelekea Yerusalemu, sawa.
Basi wanafunzi wake kina Yohana na Yakobo walipoona hayo wakasema, Bwana, wataka tuamuru moto ushuke kutoka mbinguni wateketeze?
Nani na nani? Waka. Ndio. Bwana. Kama hiyo sasa, hapo ndipo inakosea.
Kaishia hapo.
Ya Kiingereza ndio maana hapo ndipo ni sikiza.
Inasema and consume them.
And consume them as hiyo sasa ndio nilikuwa natafuta.
Elias did.
Mm.
Kama alivyofanya Elijah. Na hiyo iko kwa Second Kings chapter 2, chapter 1. Hapo ndipo pale ambapo mfalme anatumana aitiwe Elijah. Anasema by the way, Elijah aliua watu 100. Bure tu.
Mm.
Aliua watu tu 102, hata sio 101. Walikuja the captain of the 50 and the 50, send usome. Akasema if I be the man of God, let fire come from heaven and consume them. Ikawala. Mara ya pili, if I be the man of God, na walikuwa tu wanamuita. Najua mara nyingine, by the way, hii inatupea point kwamba sisi kama Wakristo tuchunge tunachokisema.
Bwana Yesu asifiwe. Utaita laana na itakuja, sio Mungu ataileta, lakini itakuja ili hao watu wakuogope. Na watu wakikuogopa, hata wakitii Mungu watamtii kwa kuogopa, sio kwa sababu ya kumpenda Mungu. Na huyo mtu akisikia ile laana ilikuwa uongo atatoroka. Kwa hivyo ndio maana we better use the God's method. Kwa hivyo sasa hiyo nimepeana quote. Kwa hivyo hapo tumeona kwamba Kristo alikataa watu wauawe, si ndio? Si ndio?
Eh.
Kwa hivyo kama Yesu huwa anaua, angeruhusu wakufe. Si angewaambia itisheni? Bwana Yesu asifiwe. Sasa najibu maswali, mtaniwia radhi. Nilikuwa nataka kuonyesha vile dhambi itaangamizwa, lakini inaweza nikatuma slide. Pia tuko na channel yetu ambayo tuna upload vitu mbalimbali. Kwa hivyo nitaweka the next thing from now. Najua nimepata stand mingi, nitaweka dhambi itaondolewaje duniani. Niruhusu nijibu maswali kwa sababu we should be stewards of time, si ndio? Nikaulizwa swali na ndanda na ndugu, wacha niseme hivyo nichanganye ili msiulize kwa nini. Lakini ni ndanda aliniuliza, ulisema kwamba ama tulifunzwa tukajua kwamba God is not above his law. What happens in miracles? Akaniambia tunasema kwamba Mungu hawezi akavunja sheria zake, ziwe za kiasili ama sheria zozote. Je, inakuwaje kwa miujiza? Kwa sababu miujiza si ni kama mimi sioni nione. Miujiza ni kama kukuwa na kitu ambacho kinavunja hizo laws. Breaking of the laws ni kama miujiza kwetu, si ndio? Nataka nieleze na unishike vizuri hapa, kwa sababu ya muda utaniruhusu quotation, labda naweza nikakuforwardia ukizitaka, lakini nataka tu nikueleze kwa lugha rahisi. Nataka nipeane miujiza miwili kama mifano. Muujiza wa kwanza katika kitabu cha Yohana 2, Yesu anaenda katika wedding at Cana. Mnakumbuka? Kinywaji kinanyiwa, kinaisha. Kinywaji kinanywewa.
Nywewa.
Ya, kuna Kiswahili aina mbalimbali. Kwa mfano, Kiswahili cha asili kinasema hivi: Elijah alikuwa mtu binadamu mwenye asili kama sisi, akaomba mvua isinye kwa miaka 3.5. Haisemi mvua isinyeshe. Ndio, ni Kiswahili aina mbalimbali. Na ikunya, hivyo ndivyo inasema. Okay, sawa. Mniruhusu sawa basi, lakini nadhani mmenielewa. Kwa hivyo tusicheke tusahau ambacho tunazungumzia. Kwa hivyo Yesu alichofanya, aliwaambia wekeni maji na kisha baadaye yakaombewa yakawa kinywaji. Si ni ukweli? Hiyo si tunajua. Kwa hivyo utasoma ni John chapter 2, nimekuambia mahali iko. Si nikueleze ni miujiza gani ilitendeka hapo. Saizi nikianza kukufunza tuseme calculus kama huyu ndugu ambaye ako mwaka wa mwisho kumaliza, ama actuarist ambaye tuko naye alikuwa akinieleza mambo fulani mpaka labda sielewi vizuri. Anaweza akafanya kwa haraka kwa sababu ako na uelendo ama hekima yake iko juu, anaruka some steps, na kwa hivyo akifika kwanza, mimi hapa nitaona kama ni miujiza imetokea. Sijui kama unanielewa. Mimi shika hivi, mimi labda mimi ni msomi wa Biblia, nimezoea kuperusi. Jambo hilo lilitokea mahali fulani. Kwa hivyo msomaji kabla aseme, wenye wako na simu wa type, mimi nimefika. Kwa hivyo watu wakaniuliza, imekuwaje bwana? Kwani ulikuwa unatumia nini? Okay, kuna kitu ambacho umezoea. Kwa hivyo kwa sababu umekizoea, ukikifanya kwa haraka, yule ambaye hajakizoea kwake ni muujiza. Nipeane mfano mwingine. Yesu ndiye uhai na Yesu ni uhai mwenyewe. Kwa hivyo Yesu wakati ambapo anakuza mzabibu, mzabibu unamea, unatoa mbegu, hizo mbegu zinaiva, zikiiva zinafinywa, zinakuwa divai. Yesu kwa sababu anaelewa process yote ambayo inatokea kwa mzabibu, alikuwa na uwezo wa kugeuza hiyo maji ikuwe pombe bila kupanda mzabibu. Sijui kama naeleweka. Yesu kwa sababu yeye ndiye anafanya maji, si mzabibu unavuta maji ama inawekewa divai ili ikuwe divai? Hapana. Si ni maji inavuta. Kwa hivyo Yesu alikuwa na uwezo hayo maji ayafanye yawe divai bila kuweka mzabibu katikati. Kwa sababu yeye ni Mungu na hekima yake ni ya juu zaidi ya yetu. Ile siku tulijifunza. Wacha nipeane mfano mwingine. Yesu mahali analisha watu 5,000, si ndio? Acha kulisha, sisi tunaangalia kulishwa. Swali ni je, alikuwa anaongea na wao aje? 5,000 people. Saizi mimi najua akifika watu hata hapa Digusta tuko watu mia ngapi? Hatujai 300. Lakini tunatumia PA, si ndio? Si ndio? Yesu alikuwa anazungumza na watu 5,000. Unajua lazima walikuwa wanasikia ni chakula kinazungumziwa ili wakule. Kwa hivyo acha nieleze the science behind it. Saizi nikitaka kuzungumza na watu 5,000 nitatumia simu, nitatumia YouTube, Nitatumia televisheni. Ni kweli? Si zitawafikia? Yesu ambaye ndiye mwenye hekima yote, Colossians 2 verses, in whom was it all treasures of wisdom and knowledge. Yeye ambaye anajua hiyo teknolojia yote kabla sisi tujue eti tumeinvent. Unajua Mungu anasema kuna kitu kipya. Aliweza kucoordinate the neural circuit akisema neno moja linawafikia wote. Vile tunatumia internet, upepo tu, unaona kitu kinahappen America. Yeye alitumia upepo, hiyo teknolojia alitumia saizi. Na ingine hatutaifikia. Sijui kama naeleweka. He never broke a single law of nature, neither a law of divine origin, because breaking the law, it is shaking the government of God. It is founded upon the laws. Na nikasema hata mbinguni kuna laws which are true, like the law of gravity. Malaika ndio maana wako na mabawa. Hiyo jambo nilisema. Kama Mungu angekuwa na posti tu angeitoa, basi muwe mnatembea, ukitaka kuruka unaruka. Lakini kama hawana mabawa watavunjika. Saizi njifanye mtumishi wa Mungu upande mbinguni, kama mwingine alijaribu, useme unaenda mbinguni utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. That is the simple thing about miracle. Kuna swali lingine pia lilikuwa limeulizwa nikilikumbuka. Nani yeyote ako na swali? Asante. Nataka wenye wako na maswali ni hesabu 1, 2, 3, 4. Mwingine? 5. Niruhusu nianzie hapa nikuje hapa. Watu watano nimehesabu ili maswali yasikuwe mengi tushinde kwenda nyumbani. Asante. Brother Anthony, uliza swali.
Yes, praise God.
Amen.
I want to ask.
Simama tafadhali.
Okay, I have a question. How did Jesus walk on water? And what happened in the Red Sea?
Asante. Swali mzuri.
And when Jesus was taken up to heaven, did he have wings?
Did he have wings? Swali nzuri tu. Asante. Likiulizwa na jibu ama tusikize yote? Nijibu. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Saizi tuko na teknolojia ambayo inaturuhusu kupepea hata angani. Nataka kujibu yote pamoja. Tuko na ndege, aeroplane, si ndio? Unajua hiyo hekima yote ilitoka kwa Mungu. Wanafunzi wa Yesu wakati ambapo Yesu alikuwa akitembea kwa maji, hiyo iko kwa Matthew chapter 14, inaanzia verses 21. Inazungumza kwamba ilikuwa ni kesha ya nne wakati Yesu alikuja. Hiyo kesha ya nne wacha nisizungumzie sana, huenda nikaingia kwa unabii. Lakini Yesu akitembea, alitembea juu ya nini? Ya maji. What must be done for something not to sink? Kwanza kuna surface area, kuna density, surface tension. I want to say this. Christ, whom everything consists. In fact, wacha tusome ifungu. Colossians 1 verse 17. Inasema yeye ambaye ameshikilia vitu zote. Ngoja nikuonyeshe. Alitengeneza surface tension, yeye ilikuwa kama barabara kwake. He could not sink. Wao walitumia, lazima wangetumia meli kwa sababu ya hekima yao ambayo iko chini. In fact, leo nakuambia hivi, babu wa babu wa babu yako afufuke. Aone unatoa simu. Niko na simu hapa. Napigia labda mzazi wangu ama rafiki yangu ako Nairobi na tunaongea na yeye, nasikie ni yeye. Ama nimpigie WhatsApp video kaone ni huyu. Atasema hii miujiza hii sijui mlitoa wapi. Ama aseme hata ni uchawi kwa watu ambao hamjui Mungu. Ni kweli ama ni uongo? Kwa sababu yeye katika kiwango chao hakuwa na hiyo teknolojia. Lakini huo ni uchawi. Kwa hivyo miujiza imehappen kwa sababu kuna mambo ambayo yametokea. Okay, sawa. Soma msomaji.
Yeye alikuwako kabla ya vitu vyote,
Yeye alikuwako kabla ya vitu vyote, inazungumzia kuhusu Kristo.
na vyote huendelea kuwako kwa uwezo wake.
Na vyote huendelea kuwako kwa uwezo wake, ndio.
18 yasema hivi, yeye ni kichwa cha mwili wake, yaani kanisa.
Sawa. Yeye ni kichwa cha mwili wake, yaani kanisa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alikuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote vimekuwako kupitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nani amaamini kwamba Kristo angetengeneza surface tension na tembe? He had the ability without using the boat. Na wakati ambapo Yesu alipanda kidogo, wakati ambapo Yesu alipanda, alipanda juu mbinguni, inasema hivi, he walked with cloud. Alienda wakaonekana kama wingu. Kwa Zaburi inasema clouds represent angels. Ama tusome hiyo. Na angels and wings. A bird can carry another bird fly. Jesus would be carried by angels who have wings. Wacha nikuonyeshe. Kitabu ni cha Zaburi. Zaburi 67. Wacha tuanzie na kitabu cha Acts, vile ambavyo Yesu alipaa mbinguni nikuonyeshe. Yesu alibebwa na malaika.
Tuanzie hapo Acts chapter 1.
Acts chapter 1 verse
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 1, pale ambapo Yesu anapaa mbinguni. 1 katika 1 verses 9.
9 nasema hivi.
Sikiza vile wanasema.
Baada ya samani,
Sikizeni tafadhali. Acts, Matendo ya Mitume 1 mstari wake ni wa 9.
baada ya kusema hayo,
Baada ya kusema hayo,
wote wakiwa wanamtazama, alichukuliwa mbinguni, wingu likamficha wasimuone tena.
wote wakiwa wanamtazama, alichukuliwa mbinguni, wingu lika
Mficha wasimuone tena.
wasimuone tena. Wacha nikuelezee. Enda Psalms 104 verses 3. Psalms 104 verses 3. Tafadhali usipotee. Psalms 104 verses 3. Nataka kukuonyesha hilo wingu ni nani. Wanaitwa chariot. Soma kwa Kiswahili.
104 verse 3 Biblia inasema,
104 verses 3 Biblia inasema aje?
umejenga makao yako juu ya maji ya mbingu,
Umejenga makao yako juu ya maji ya mbingu.
umeyafanya mawingu kuwa gari lako.
Umefanya nini?
Mawingu
Na Yesu alichukuliwa na nini?
na wingu
Akafunikwa na nini? Kwa hivyo mawingu yanafanywa kuwa gari lake.
lake.
Malizia.
Namaliza ikisema, waruka juu ya mabawa ya upepo, waufanya upepo kuwa mjumbe wako.
Asante. Upepo unafanya pia kuwa mjumbe. Nitakuonyesha mbona upepo unauzwa hapo. Sasa ili nidhibitishe kwamba mawingu yanafanywa kuwa chariot ama vile ambavyo yanafanywa kuwa gari, nenda katika hiyo Zaburi chapter 68 verse 17. Ni kwa Biblia tu tunatembea tembea huko ndani tukijua mapenzi ya Mungu.
68 verse 17.
68 verse 17.
Akiwa na msafara mkubwa,
Sikiza, akiwa na msafara mkubwa,
maelfu na maelfu ya magari ya kukokotwa,
maelfu ya maelfu ya magari. Pale ilisema wingu, wingu tukapata ni magari. Sasa tuko kwa magari, acha tujue magari ni nini.
maelfu ya maelfu ya magari ya kukokotwa.
Maelfu na maelfu ya magari ya kokotwa.
Bwana anakuja patakatifu pake kutoka Sinai.
Bwana anakuja patakatifu pake kutoka Sinai. Umemalizia hapo?
Anapanda juu akichukua mateka, anapokea zawadi kutoka kwa watu, hata kutoka kwa watu walioasi.
Hiyo Biblia yako niruhusu nisome kwa.
The chariots of God are 20,000,
Hiyo iko nje bwana.
Asante, asante, asante.
Hiyo iko nje.
even thousands of angels.
Tusikize Biblia ya Kiingereza. Soma kwa sauti, sawa?
The chariots of God are 20,000, even thousands of angels.
The chariots of God, even thousands of angels.
No.
Do angels have wings? From Ezekiel.
Yes.
Unakubalije kama ndege anaweza akabeba mtoto wake? Ni aje malaika na ni kikundi? Ni aje wangebeba Yesu? They end to obey the law of nature, they end to fly. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama uko na swali kwa hilo. Lakini
I just wanted hapo kwa Yesu kutembea kwa maji. Then he allowed Peter to come to him. He walked for a moment, then the Bible records that due to the waves, he lost focus of Christ.
Is sank. Ni kweli.
What happened?
What happened? Bwana Yesu asifiwe. Wacha niweke kwa rahisi. Mwanafunzi, ukitaka kuanguka mtihani nambari 1, kataa kuamini mwalimu wako. Nasema hivi, mwanafunzi ukitaka kuanguka mtihani, ukitaka hatua ya kwanza kuanguka mtihani, kataa kuamini mwalimu wako. Chenye atakufunza utaamini. Kwa hivyo kama utaamini hata ikiwa ni ukweli haitakusaidia. Ni kweli. Peter katika mwanzo wake alimwambia Bwana, sema nije nami nitakuja. Yesu akamwambia haya njoo. Na akaanza. Lakini vile alianza kupoteza imani, unajua alianza kudoubt. Kwanza walikuwa wamemuona kama shetani, kama ghost. Kwa hivyo kuanza kupoteza, kwa hivyo hata uwezo wa Yesu haungemsustain, na Mungu does not compel or force. Hata kuokoa Mungu hawezi akalazimisha. Ni wewe unaamua. Unasema hapa leo sina chakula. Ama na niliomba by the way, Mungu ni Mungu wa mambo makubwa na mambo madogo. Sema hata leo niliona watu wakikula chapati na Mungu kabisa, unajua sina pesa. Mungu siombei pekee nipite mtihani, naomba hata leo nikule chapati. Kama utakuwa na hiyo imani, hiyo njia ambayo huioni ndiyo atakutengenezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Peter wakati ambapo alianza kupoteza imani kwa mwalimu wake ambaye alikuwa amemtengenezea njia, hapo ndipo alianza kuanguka chini na Yesu ndipo anaenda anamshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Maranatha. Sijui mbona ndugu wanasimama. Kuna maswali yalikuwa hapa ya somo yote, labda tuiaddress katika vipindi mbalimbali ama vipi, sijui muda ukoaje.
Wanaweza yasema uone utaweza kujibu, lakini mimi nitanakili.
Asante. Ndugu, uliza. Acha maswali yaulizwe yote, alafu iwapo muda unaturuhusu tujibu tutakayoweza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amina. Uliza.
Praise God.
Amen.
Ningependa kuuliza swali kuhusu dhana ambayo ulianza nayo wakati ambapo ulikuwa unaanza ya kuwa chochote ambacho anaweza kukifanya Yesu unaweza kukifanya, lakini anachoweza kukifanya nabii hauwezi kamwe.
Wacha nirekebishe kidogo. Nilikuwa nataka, okay, huenda ikawa nilielewa vibaya, labda nilielewa kama nikasema labda kwa njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. My point was, najua ni vile nilitumia Kiswahili labda kikanichanganya. Everything that any prophet did is not something sure that I should do. Yani sio thibitisho pekee kwamba nafaa kukifanya. Lakini chenye Yesu alikifanya kiwe kibaya ama kikubwa. Namaanisha hivi, kuna mambo ambayo nabii anaweza kuwa alifanya lakini sifai kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanipata.
Nilitaka uthibitishe.
Okay, asante. Amesema nithibitishe hapo.
Nimesema hivyo kwa sababu ukisoma kitabu cha First Corinthians chapter number 4:16, Paul anasema be ye followers of me.
Hiyo fungu nilikuwa as I fall, yeah.
Kisha anasema chapter 11 verse 1, be ye followers of me as I am a follower of Christ. Na ukiangalia mahali kwingi sana Paulo, hata ukisoma Romans 7 anasema mimi ni mtenda dhambi. Hiyo basi wengine watasema so you can be follow of this. So ni vizuri ungefafanua hapo ili tuweze kupata vyema sana.
Asante, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Swali nzuri hilo, wacha. Okay, swali lingine hilo na nilijibu. Swali lingine.
Mungu asifiwe.
Amina.
Niko na maswali mbili. Ya kwanza, wakati Mungu alikuwa duniani alipoteza all knowing ability, si ndio?
Mtumishi andika.
He did not lose it, but hakuwa anafaa kutumia his heavenly powers. He did not use them on earth. Yeah, so I believe, and hata SOP inatuambia he learned at the foot of his mother.
Kweli kweli.
Yeah, so is it that akiperform hizi miracles he still had that more knowledge than a normal human being? Alafu swali ya pili, yeah, there are miracles that are performed by people, some people like so somewhere when your grandmother looks at you in the mirror, unasema ni uchawi. So hiyo pia, you see, Mungu akifanya ni miracle, but wengine wakifanya ni uchawi. So can you explain?
Asante, asante, maswali mazuri. Nani mwingine alikuwa na swali? Sawa ndugu Seth.
Praise God.
Amen.
God is good.
All the time.
Before I ask the question, I would like to thank Evangelist Muchui is doing a great work.
Glory be to God.
My question is in, it has been partially answered. The first question, I had actually two questions. One talks about when the children of Israel were about to conquer or to cross Jordan. Yeah, the presence of God was with them. And that is through, okay, the Ark of the Covenant represented the presence of God. And actually, before they went to cross River Jordan, the one like an angel appeared to Joshua. And if you continue reading, you realize that it was Christ himself that was there. And actually, if you read much deeper with understanding, you realize that Christ himself helped them to cross River Jordan. Are we together? And therefore, my question was, why could Christ just come on Red Sea and do the same thing he did in River Jordan? That is the first question. And number two, when I'm trying to listen to the presentations, you're trying to bring nature, actually science itself, into, you try to merge them. My question, I'm trying to ask whether science and salvation. Thank you.
Asante.
You somebody else, got it.
Mwingine swali liandikwe labda ama nilisikie.
Aliinua mkono.
Hapana bwana.
Wanaweza kuona uandike, unaweza tena baadaye.
Sawa.
Kindly, you see, the same akuulize personal.
Kindly, kama uko na question, I know there are so many questions. I need them
Sawa sawa. Utaandikisha tu yote tutaandress kwa upendo wa Mungu.
because of the weather.
Na wapea hata wao waende kusali.
Sawa sawa.
Question is, when Christ was on earth, did he in one point use his divinity?
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesha. Nilikuwa nataka kusema sentence moja kumsaidia. Sawa, asante. Mungu awabariki. Maswali yote ambayo yamepata, nitajaribu kuyajibu katika vipindi ambavyo vitakuwa vikifuata. Lakini kwa sababu hii statement ni vizuri tu niseme hata kama sitajibu kabisa. Kuna mahali ambapo Mungu anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika
Bwana.
Paulo anaposema nifuateni, lazima tumfuate katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. I will put some more clarification nieleze na pia nikupee context ya hiyo kitu ili tuelewe kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Mungu awabariki. Wacha niombe alafu nipee mchungaji wakati akaweza kunena na sisi. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, muumba mbingu na nchi, twalisifu na kuliinua jina lako. Ni wakati mwema ambao umetupa Kristo kusudi tukaelewa dhana na nia yako, ili tukaunde tabia zetu zikadhihirike na ile yako. Mungu Baba, ni maswali mengi ambayo tumekuwapo na majadiliano mengi. Wana na binti zako unaowapenda zaidi, kwamba hata kungekuwa na mmoja hapa pekee ambaye angekuamini, ungemtuma Yesu Kristo bado afe kwa ajili yake. Mimi pia nashukuru kwa kunipa nafasi njema kunena na wana wako. Zidi kujitukuza, sio sasa tu, bali kujitukuza katika hata mienendo na mambo mengine mengi, ili sote tukafike mbinguni kukusifu na kukutukuza. Tulinde tuendapo kuondoka, na yote atakayokuwa yakifanyika yakafanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hili ndilo ombi langu kwa imani kupitia kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Mungu awabariki sana.